Mwanamke, wewe ni jasiri. Karibu sana kwenye Tinga namba 1. Hii ni Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kwa kawaida mtu akikosea kuomba msamaha ni jambo la busara na hekima. Kwa hiyo mtu akikukosea au wewe ukikosewa, kuombwa msamaha inategemeana sasa na mapokeo yako. Msamaha ni jambo zuri sana, ina maana yule mtu anatubu kutokana na kile kitu ambacho amekifanya. Kwa hiyo kuombwa msamaha au kuomba msamaha ni jambo la heri. Hata mimi pia mtu akinikosea akiniomba msamaha na msamehe kwa moyo safi kabisa, kwa moyo mkunjufu. Imetokana pia kwa watu mbalimbali ambao wanakosana, kuombana misamaha ni jambo la kawaida. Sasa Rayvanny, moja kati ya maartist kutoka katika crew ya Wasafi Classic Baby WCB, Rayvanny ameweza kuomba msamaha kwa kile kitu ambacho alikuwa amekifanya. Rayvanny amemwomba msamaha Kajala kwa kile kitu ambacho alikuwa amekifanya. Siku kadhaa nyuma Rayvanny aliposti clip kupitia ukurasa wake wa Instagram ikimuonesha yeye pamoja na Paula Kajala. Matendo ya ile clip ilionyesha kama Rayvanny anamkiss Paula hivi, na clip nyingine alionekana hapo kwenye gari na vitu kama hivyo. Sasa ile ilileta picha tofauti kwa watu ambao walikuwa wanatazama clip ile na kuweza kuzua hisia tofauti kwa watu mbalimbali. Pia Harmonize Konde Boy Mjeshi alionekana kukerwa na kitendo kile na kuandika ujumbe mrefu kabisa kumuhusia Rayvanny kwa kile kitendo ambacho alikuwa amekifanya. Lakini pia Kajala alikuwa kama amemind hivi kutokana na tukio lile ambalo Rayvanny alikuwa amelifanya. Kwa nini aliamua kuposti kupitia mitandao ya kijamii? Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny ameposti picha ya Kajala na kuweza kuomba msamaha. Aliposti picha na kuambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa umesomeka hivi: duniani wakati mwingine kuna vitu tunavifanya ambavyo pengine kwa macho yetu ya ujana tunaona ni sahihi, lakini tunasahau upande mwingine wa pili ambao ni wazazi wanaoumia kwa namna moja au nyingine. Nichukue nafasi hii kumwomba radhi dadangu akammention pale Kajala Frida na kuwaomba radhi wazazi na yoyote ambaye nilikuwa nimemkwaza kwa kuposti video ambayo inawezekana imetafsiriwa vibaya, kwa sababu sisi ni binadamu, kamwe hatuwezi kukamilika. Ameandika hivyo Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwomba msamaha Kajala pamoja na wazazi wote ambao walikuwa wametafsiri vibaya ile posti ambayo alikuwa ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama ilivyo kawaida na desturi ya Watanzania, ukiposti kitu lazima pia wao waweze kutoa maoni yao. Sasa mara baada ya posti ya Rayvanny kumuomba msamaha Kajala pamoja na wazazi ambao walikuwa wamekwazika kwa kile kitu ambacho yeye alikuwa amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram, mmoja amesema good na kumpigia makofi kumpongeza kwa uamuzi huo ambao ameuchukua. DJ Omi Crazy amesema maisha yaendelee, lakini mwingine amesema tuombe radhi na Watanzania tumekereka sana. Kijana gani unakosa adabu kiasi kile? Kijana au kwenu hakuna wakubwa? Lakini Papizo amemmesheni Rayvanny afu na kusema vyema na kupiga makofi. Steve amepiga makofi na kusema Nzovwe boy umetisha baba, oya ndo maamuzi ya kiume. Hizi ni baadhi ya comment ambazo Rayvanny amezipata mara baada ya kumuomba msamaha Kajala na wazazi wengine ambao walikuwa wamekwazika na ile posti ambayo Rayvanny alikuwa ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Stick around with Uhondo Online TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Mwanamke, simama imara.